Kubwa kutopimwa na ikitumika kiholela, jambo linalochochea kukithiri kwa vitendo vya uvamizi na migogoro ya mara kwa mara. Tupate taarifa zaidi.
Utafiti uliofanywa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imeonyesha 10% pekee ya ardhi ndiyo imepimwa, huku 90% ikiwa imeachwa bila kupimwa na kutumika kinyume cha sheria. Martin Chodata ni mwenyekiti wa chama cha Masolowea, ameelezea sababu kubwa ya ardhi hiyo kushindwa kupima, ikiwemo serikali kutoshirikiana na sekta binafsi, huku mpima viwanja mwingine akilalamikia ucheleweshwaji wa dokumenti.
Ni kuisaidia serikali kutoa huduma za upimaji na ramani, lakini hii inamaanisha kwamba lazima sera ya ushirikiano kati ya shirika binafsi na serikali uwe unatekelezwa. Kwa sasa hivi hautekelezwi vizuri. Kwa hiyo sisi tuna kampuni 58, tunawapima karibu 190 ambao ni wanachama wetu, lakini serikali haiwatumii vizuri hawa watu. Tukumbuke kwamba kuto kupima asilimia 90, serikali inapoteza fedha nyingi sana kutokana na kodi za ardhi.
Serikali yetu, wale wahusika, kwa mfano municipal surveyor wa kila manispaa, sawa, waweke sheria ambayo surveyor akija na document ya mteja wake, sawa, ashughulikiwe haraka, hawezi kuondoka aende kufanya kazi nyingine. Sio document inakaa pale a month inakuwa haileti bila sababu ya msingi. Ja pale document imetupwa, uliza mhusika nani, hupewi chochote.
Kutokana na shutuma hizo na kujigawia viwanja wapimaji kutoka serikalini, katibu tawala msaidizi wa huduma za miundombinu na mpima viwanja kutoka mkoa wa Arusha anakiri hilo na kufafanua hatua zinazochukuliwa.
Ni kweli baadhi ya watendaji wa serikali ambao aidha wanaweza kuzitumia ofisi zao kwa manufaa yao wanaweza kufanya hivyo, lakini kwa watu wanaoelewa kanuni, sheria na taratibu, huwa tunafuata miongozo inayoziongoza katika utendaji kazi. Lakini tumekuwa sisi kama viongozi tukikabiliana na ukaguzi na kukagua maeneo yote yaliyokuwa yamefanywa upimaji ili kuweza kuhakiki viwanja vilivyopimwa na kwa mujibu wa mpango na kama maeneo hayo yote yaliyopangwa, ili kukabiliana na hilo tatizo ambalo Mheshimiwa Waziri amelieleza.
Tanzania inaonekana kubwa zaidi ikilinganishwa na nchi nyingine za Afrika Mashariki, jambo ambalo serikali inatakiwa kuliangalia kwa makini kulinda ardhi hiyo isitekwe. Esther Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.